Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja, kwa sababu nikikueleza baada ya kukueleza nitakuwa nachanganua kwa undani, lakini naileta hii kanda chini ya dakika 10. Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi ameaibishwa baada ya rais kufukuzwa kutoka Ikulu. Sijui kama unakumbuka wakati Musalia Mudavadi aliposema mazungumzo ambayo naenda kuweka hewani tusikize, ambayo yanaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo nazungumzia katika kanda hii. Tusikize what Musalia Mudavadi had said before.
I've been telling people it's usually very difficult on African soil to defeat a president who is looking for his second term. Mimi nasema kama Musalia, nimekuwa kwa siasa kwa muda mrefu na nimechunguza, na mimi nataka niwaambie itakuwa vigumu sana kumshinda Mheshimiwa William Ruto 2027.
Umesikiza vile Musalia Mudavadi aliwahi zungumza yeye mwenyewe. Actually by then he was defending the current president William Ruto kwamba 2027 kung'olewa mamlakani ni ngumu. Na vile amekuwa katika siasa katika eneo la Afrika, mataifa yote barani Afrika, hakuna vile rais anaweza kung'olewa mamlakani baada ya kuongoza kwa one term. Sasa ni kipi ambacho kimefanyika? Nitakueleza. Rais ni yupi ambaye amefukuzwa Ikulu na sababu ni zipi zimechangia, kisha baadaye nitakuwa nachanganua. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi ile kuna alama ya kidola hapa chini mwa kanda. Bonyeza hiyo alama ya kidole kama moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe na kusiki heshima kwa uweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda yoyote ile mpya katika mtandao wetu wa Omokenya TV, utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Rais ni yupi ambaye amefukuzwa katika Ikulu? Katika taifa lile la Seychelles liko Afrika. Na Mudavadi alisema rais yeyote ambaye yu mamlakani hawezi kung'olewa. Sasa amefukuzwa kupitia kura zile ambazo zimepiwa katika taifa lile la Seychelles, taifa ambalo liko Afrika. Rais huyu ambaye amekuwa mamlakani anaitwa Wavel Ramkalawan. Ameongoza kwa term moja. Sasa uchaguzi ukaandaliwa. Alifukuzwa kupitia wapiga kura kutoka Ikulu, maana ameshindwa na kiongozi wa mrengo upinzani, wakati mmoja alikuwa spika anaitwa Patrick Herminie, aliweza kumshinda kura kwa asilimia 52.7. Kumaanisha jambo hili la one term limeanza kutimia barani Afrika. Ikumbukwe kwamba mwezi jana katika taifa lile la Malawi tulishuhudia Peter Mutharika akishinda kwa asilimia 56.8, akamshinda rais aliyekuwa mamlakani alikuwa anawania ili kuchaguliwa kwa second term, anaitwa Lazarus Chakwera, naye aliweza kushindwa. Kumaanisha katika Afrika tumeanza kuona mageuzi, mabadiliko ya uongozi. One term imeanza kutimia kwa baadhi ya mataifa barani Afrika. Kwa nini haya yote yanaendelea kutimia? Kiongozi yeyote ambaye yuko mamlakani kama rais, ikiwa atashindwa kudhibiti na kuleta mabadiliko katika wizara mbalimbali, kushughulikia mambo ya elimu, kutuma pesa mapema kuelekea kwa mashule, kushughulikia mambo ya afya, health, kushughulikia Masuala ya afya ambayo ni ya muhimu haswa kwa maisha ya binadamu, kushughulikia mambo ya security ama usalama, kushughulikia mambo ya inflation, cost of living, ikiwa kuna gharama ya juu ya maisha, ikiwa kiongozi yeyote atashindwa kushughulikia hilo, mambo ya ajira hapa na pale, kupambana na ufisadi, madai hayo, one term inaweza kutimia. What do you think? Matamshi ya Musalia Mudavadi yameanza kwa sababu yeye ameaibishwa, kwa sababu tumeshuhudia kwa miezi miwili sasa marais wawili wamefukuzwa Ikulu kupitia kura zile ambazo wapiga kura wanapiga. Okay? Taifa la Malawi na Seychelles. Sasa nimeshuhudia leo tena baadhi ya vijana ambao wanadaiwa kuwa wahuni. Inadaiwa kwamba kuna mkutano ambao ulikuwa umepangwa wa chama cha Rigathi Gachagua DCP katika eneo lile la Runyenjes katika kaunti ya Embu. Vijana ambao wanadaiwa kuwa wahuni, inadaiwa kwamba waliweza kuwashambulia wana DCP vile unapoendelea kutazama hewani, ikabidi maafisa wa chama cha DCP waondoke. Lakini kile ambacho tunaomba katika taifa la Kenya, kwa sababu lazima tuwe na umoja, lazima tuwe na heshima, lazima tuwe wa Kenya, kwa sababu uongozi hupita, uongozi uko na wakati wake, na wale ambao wanahusishwa katika jambo hili sio la kufurahisha, kwa sababu kuna wale ambao umeshuhudia wakibeba rungu, kumaanisha kulikuwa na mtafaruku hapa na pale. Tudumishe amani kwa sababu hatuna Kenya nyingine. Tunapokaribia uchaguzi ujao mwaka 2027, Mkenya ni Mkenya, Kenya itasalia, uongozi ndio unabadilika. Tudumishe amani, tupendane kama Wakenya, kwa sababu kura hupita, uongozi hupita, kila kitu hupita, lakini Kenya inasalia kama neno la Mungu, kwa sababu Kenya iliweza kuundwa ama kuumbwa na Maulana akae katika kiti cha enzi. Wale ambao wanatumika vibaya kubeba marungu kwa Wakenya wengine sio vizuri, kwa sababu Mkenya ni Mkenya. Please tudumishe amani katika taifa letu la Kenya. Yeyote ambaye anafanya kampeni hapa na pale afanye kampeni kwa amani tunapokaribia uchaguzi ujao mwaka 2027. What do you think? Slogan ya one term inaweza kutimia katika taifa la Kenya? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Je, unaamini kwamba slogan ya one term inaweza kutimia katika taifa la Kenya? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tu uweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribe. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja, mbili, tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Tukutane katika kanda ambayo nitaileta hapo baadaye. Kwaheri kwa sasa. Adios.